Unaambiwa watajuaje bila kuambiwa, kwamba tutajuaje bila kuambiwa bwana. Hii ni miongoni mwa hashtag ambazo zimesambaa sana by the way mitandaoni, yani kila ukiingia unakutana nazo hizi, hususan kwenye peji za Wasafi na WCB kwa ujumla. Utaambiwa hawatajuaje bila kuambiwa, hashtag ambayo imetembea sana by the way, huku Diamond Platnumz Simba mwenyewe CEO wa WCB pamoja na Wasafi Media ameonekana akiitumia sana hii kwamba watajuaje bila kuambiwa, kwamba sisi tusubiri tu kwamba kama tulivyoahidiwa kwamba saa 3 macho kwenye TV lakini masikio kwenye radio, tujue kitu gani ambacho walituandalia au vipi. So tukatulia, ikafika saa 3 tukawasha TV yetu au vipi, tukasikiliza radio kuona ni nini ambacho kina happen. Lakini huku tukisubiria kitu ambacho kina happen, by the way ikawa ni good information kwamba Diva the Boss Lady ambaye alikuwa ni mtangazaji wa zamani wa Clouds Media, alikuwa anakaribishwa rasmi pale Wasafi au vipi. So ikawa ni good news kwetu sisi kwa sababu wengi ni mashabiki wa Diva, ni Million Voice yule pale ni mwanadada ambaye ana perform fresh sana kwenye masuala ya mahusiano program au vipi, anazungumzia vile vipindi vya mahusiano vinamhusu sana. Ukizungumzia ni mahusiano mara vidavi, Diva ni miongoni mwa wadada ambao tunawaamini sana kwenye upande huo hapo au vipi. Sasa huku tukiambiwa kwamba Diva ndo huku Wasafi, si tukasema hamna shida, si tunakupokea dada, karibu. Akakaribia Wasafi huku akijitamba kwamba mshahara aliokuwa aliyomlipa Diamond kwamba pale ni mara tatu zaidi alikotoka huko, yani kwamba ni mara tatu zaidi. Imagine kama alikuwa analipwa 500,000, basi huko analipwa milioni 1.5. Hiyo ni imagine tu mzee wangu, sio kwamba alikuwa analipwa 500,000 au vipi. Lakini pia alipewa crown mpya, gari kwa ajili ya usafiri, kwamba huduma zikazingatiwa, kwamba binti karibu hapa, pamoja na kutambulishwa kwa show yake mpya ambayo inafahamika kama Lavidavi, tutakuwa tunaisikia Wasafi FM au vipi? Ni hii ni Monday to Friday au vipi? Sasa hayo yote sisi tukakubaliana nayo kwamba dada karibu, tutakusikiliza, si mashabiki wako, Sisi bado tunakupenda, japo ulituahidi mwanzoni kwamba hutakuja kuajiriwa. Unajua mitandao hii sometimes inakuwa haipotezi zile memories. Alituambia kwamba hataajiriwa tena na media yoyote, sasa hivi atakuwa anafanya tu biashara zake nyingine na vitu kama hivyo, lakini ameajiriwa na mshahara nao ulipo unaambiwa ni mara tatu zaidi ya ule aliyokuwa analipwa kule Clouds, kwamba sio poa. Diamond amemwaga mpunga wa kutosha, yani amemwaga mashuka au vipi? Sasa licha hiyo mshahara ambayo anapokea na nini, kitu ambacho kimetushangaza sisi mawakili wasomi ni kwamba mwanzoni alituambia kwamba mtu atakayemuoa ni milioni 500 tu. Basi kuna watu wakawa wanazichanga hizo milioni 5 kumvuta Million Voice Diva the Boss Lady ndani kwa milioni 500. Lakini jana miongoni mwa swali ambalo pia aliulizwa wakati anatambulishwa kipindi chake kipya cha Lavidavi pale Wasafi ni kwamba ni kiasi gani cha mali ambacho atahitaji kama mtu atakuwa tayari kumuengage, yani mtu ambaye atakuwa tayari kumuoa, ni kiasi gani cha fedha ambacho anahitaji akitoe kama mahali. Da. Tukashikwa vichwa vingi sana mabachela tunaohitaji kuoa mwaka huu. Anatuambia eti bilioni 10, yani kwamba bilioni 10 za kibongo ndo mahali ambayo unaweza ukamuoa au ukampata Diva, yani sio poa. Bilioni 10 ni utajiri wa watu wengi sana huu hapo mzee wangu. Bilioni 10 za kibongo hapo sio hela ndogo. So hiyo hapo ndo mali ambayo anaweza mtu ukamshawishi kidogo kwamba Diva karibu nyumbani kwa milioni 10, bilioni 10. Da, tunazitamka tu lakini ni hela nyingi sana. So watu wakawa wanajiuliza ni kwa nini kiasi cha pesa kiwa kikipanda, kwamba huyu mwanadada anataka kuwa single milele au labda ni nini na nini. Lakini pia alisema kwamba yeye ni mtu wa gharama sana, so watu ambaye atakahitaji kumweka ndani lazima ajipange sana kwenye masuala ya pocket, kwamba yeye sio mtu cheap sana, kwa sababu hata sabuni tu ya kipande haogei mwenzio, anakuambia yeye ana mafuta yake na sabuni yake, vitu ambavyo ni vya gharama sana, so very expensive kutoka kwa mwanadada the Boss Lady au vipi, namzungumzia Diva. So tutaandaa hizo bilioni kadhaa, bilioni 10 tutamweka ndani au itakuwaje? Si tunaendelea kusubiri bwana au vipi eh? So for more information stick around, weka notification on. Mimi naitwa G14 G wherever, nitakuwa na wewe hapa. Yo, endelea kuenjoy man.